Baba, shikamoo kwanza pia.
Marahaba.
Unaitwa nani na unaimba sauti ya ngapi?
Naitwa Steven Kasoni, naimba sauti ya nne.
Hiyo inaonekana hiyo sauti ya nne kabisa. Pengine utuambie katika umri wako huu mpaka sasa kitu gani unajivunia na kwa nini isiwe kwaya nyingine ukawa Mtakatifu Paulo?
Mtakatifu Paulo Mtume ni kwaya ambayo nilipokutana na wanakwaya nilipenda kuungana nao.
Mhm.
Kuna baadhi ya wanakwaya ambao niliwahi kuimba nao sehemu nyingine, na nilipofika Paulo Mtume bahati nzuri niliwakuta.
Ndio. Mhm.
Nikiona umri wangu ni kwamba nimeimbia kwaya nyingi sana na nimekutana na watu wengi sana, na katika Paulo Mtume nilikuta baadhi ya wanakwaya, nikavutiwa, wakanikaribisha, nikawa mwana Paulo Mtume katika parokia yetu ya Bikira Maria Mama wa Kanisa Goba.
Ndio baba. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo
Kwa miaka hiyo yote kitu gani ambacho unajivunia hasa kuwa mwana Paulo Mtume?
kama mwana Paulo Mtume nimeshiriki katika mambo mengi sana, ni pamoja na kutengeneza kanda mbalimbali na video na DVD zilizouzwa na kutangaza Injili.
Mhm. Mhm.
Pia tumeshiriki katika kuinjilisha maeneo ya Goba au kabla ya, kama walivyosema parokia yetu ni changa kidogo, lakini kuna parokia mama ambayo ni ya Bikira Maria Mama wa Goma Mbezi Beach, tumekuwa nao na tumeinjilisha sana.
Ni mpya. Mhm. Mhm.
Kama walivyosema kwamba ni tamasha la kwanza la kutoka, lakini kama parokia Mbezi Beach tumekuwa tukifanya matamasha ya mle mle kwa ndani, ndani kwa ndani.
Mhm.
Tumeinjilisha kutokana na hizo DVD zetu tulizotengeneza na nyingine zipo pengine mmeziona jana zimeuzwa. Kwa hiyo mafanikio yetu ndio hayo, kuinjilisha katika parokia mbalimbali za Dar es Salaam, ikiwepo Mikocheni na nyingine nyingine za karibu. Pia vile vile kupata semina mbalimbali au maelekezo mbalimbali kutokana na mababa na nani. Kwa hiyo kama mwanakwaya unapata faida nyingi sana, kwa sababu katika kwaya kuna vile vile semina zinaendeshwa kwenye kwaya na mambo mengine mengine unayapata kutokana na uzoefu na kushirikishana kama familia ya wanakwaya.